Pinyo Kekantu Dede katika uwanja wa TWM. Eh bane, leo niko na Tusey, mara ya kwanza kabisa kuonekana kwetu sisi kama TWM, yani Tajiri wa Moyo TV. Blaza vipi?
Safi.
Mambo ni sawa?
Shwari.
Pole kwanza na hongera.
Ah, pola nini?
Hongera kwanza.
Ah, pola ya kupoteza hela. Asante.
Kumbe unajipatia jibu mwenyewe.
Sasa nitafanyaje?
Asante, asante, asante. Tumeona kwenye sherehe yako blaza hakuna watu wengi na pia hakuna mastaa wengi sana na wewe ni star blaza. Shida nini?
Yaani kwamba unajua siku zote hawa tuseme waimbaji huwa wana kauli fulani hivi ambazo sizielewi.
Kama kauli gani?
Mimi ni producer. Mimi ni kama baba wa wasanii. Ninaweza nikaita baadhi ya makundi wana bifu zao, huenda wasifike kwa wakati. Lakini nikiita madensa, maana wenyewe tuseme wana ushirikiano wako vizuri sana kuliko hata waimbaji wenyewe. Na ndio maana sikuita waimbaji hata mmoja kwa sababu nikiwaita wakifika hapa, wala wasiofika wataonekana wale ndio wanawapenda sana kuliko wale wengine, ndio maana nimesitisha nisiwaambie wote.
Usiwaambie wote.
Yes.
Tumeona hapo unaanza misamaha kuomba watu wengine misamaha. Vipi mpaka marafiki hujawaambia?
Misamaha ipi?
Misamaha ya kupigiana simu. Oh, nisamee nini? Blaza sijakwambia taarifa nini? Yaani kuna wengine ambao uliwaambia taarifa na wengine haukuambia.
Yaani kwamba suna ukiwa kwenye sekta kama hii ni lazima akili haitotulia. Sasa kuna mmoja utapiga simu, wengine utasahau kabisa. Baada ya tukio hili, kumbe huyu jamaa sijampigia simu, lazima iwe hivyo. Ndio kiongozi.
Kwa hiyo inakuja yani ghafla ghafla kinamna hii.
Si unajua taarifa inatokea kwa mfumo kama huo.
Asante sana. Naona unaitwa, unahitajika na nisijui.
Sawa sawa.
Unamhitaji?
Nakuja dakika 0 tunamaliza.
Asante sana. Blaza, mimi neno la mwisho sikutaka kukawia sana, najua upo sana unabano na watu wengi sana. Na hivi wewe ndo mwenye sherehe, vipi haujamteua msimamizi yoyote wa kusimamia kwenye sherehe?
Mwenyewe kwa sababu mimi mwenyewe niko vizuri, nimejizatiti vizuri. Kwa sababu mimi sio mtu wa kukimbia kimbia, wengine ningeonyesha potea hapa, lakini kama ni hela zinamwagika tu, si unajua tena.
Umezati hela nyingi.
Yes.
Hela nyingi blaza. Kama shemeji yetu hivi anatoka na nguo ya gharama ngapi?
Utaona. Wewe subiri uone. Yes, naam.
Tutaona.
Ndio.
Asante sana. Bana, endelea kutufuatilia mwanzo mwisho kwenye sherehe ya Tusey WhatsApp producer wetu. Neno la mwisho kwa mashabiki wako blaza.
Yes, naendelea kwa basi pale mshiriki.
Bane, unajua hapa tupo kwenye sherehe na unaona Tusey kama alivyokuja kuchukuliwa hapo. Endelea na sisi mwanzo mwisho kwenye sherehe ya Tusey. Kama nilivyokuambia kwenye sherehe ya Tusey WhatsApp kumenoga mwanangu, kumenoga sana. Kama unavyoona big up sana. Endelea kutufuatilia mwanzo mwenga. Mwanangu vipi nisielewe mnasukwa sukwa vipi nini?
Ah, blaza ni style nzuri bro.
Style kali.
Eh, ndio blaza.
Ndio mlioona tofauti na kusheviwa nini?
Ah, ndio style yangu nichagulia mwenyewe, kila mtu anachagulia style yake.
Nyote wawili sio wewe mwenyewe sasa.
Ah, ndio blaza, si unajua sisi ni mapacha bro. Eh, ndio mpaka tumevaa jezi za kufanana.
Asante. Asante sana.
Msuko ni umoja blaza.
Asante, asante. Cha kwanza kabisa ambacho mimi nataka kujua hapa mmealikwa kama madensa ndio kukichwa ya
Ya Afande Piano.
Afande Piano.
Eh, na
Kwa hiyo bila Afande Piano nyinyi hamwezi mkacheza.
tunaweza tukacheza kwa sababu hapa Afande Piano yupo kisi tunacheza. Kwa sababu ni mtu ambao sisi tunakuja kumsupport sababu yeye naye vitu vya sanaa yupo. Yumo kabisa. Ndio maana kuja kumsaidia mtu ambao anasaidianaga naye kwenye sherehe zingine. Au kuja piga kingoma hapa yeye anakusaidia. Na sisi ni madansi tu ni wasanii. Tu ni sanaa moja, tunasaidiana. Hapo tutakuja kumsaidia blaza.
Mmekuja kumsaidia Blaza Tusey.
Ndivyo blaza.
Asante sana. Bwana, kama nyinyi wa wasanii wa Afande Piano, mna kipi ambacho mnakuja kumletea mke wa Blaza yetu Tusey?
Sisi tumekuja hapa tunakuja kama kusupport cha kwanza.
Msupport Blaza yetu.
Tunakuja kumsupport blaza kwa sababu tunajua vitu kama na hivi inaomba kwanza support kwanza.
Support.
Yeah. Kama ni kama vile na mimi naweza nikapata sherehe tu na mimi namuita anakuja kunisupport.
Nimesikia Blaza yetu hapa amesema kweli nyinyi mapacha kweli mapacha.
Si mapacha blaza, wewe mwenyewe unaona kila kitu.
Kiaje bwana?
Si mapacha blaza.
Kweli watazamaji naomba comment hao hao kabisa hao ni mapacha hao, mimi sielewi.
Si mapacha blaza, wewe mwenyewe najua wenyewe wanaona huko kila
Sababu mmesukwa wote.
Mpaka jezi tumevalia blaza, cheki na viatu.
Asante sana. Kwa mara yenu ya kwanza kabisa kuonekana kwenye TWM au kwenye uwanja wetu sisi ambao wanaita Tajiri wa Moyo TV. Mnalipi la kutuambia kama sisi
Si cha kuambia, mzidi kutufuatilia na mzidi kutusupport pia. Na lakini mashabiki zetu msisahau kusubscribe na kushare na kulike na kucomment video za TV gani? Vitu kama na hivyo.
Asante bana, kama nilivyokuambia hapa tupo kwenye sherehe na unajua kwenye sherehe mimi mwenyewe nipo show show. Si tulii na si wachi hapa kuna wadensa wengi na kwaje mwanangu?
Fresh.
Pole kwanza mwanangu.
Asante sana.
Wewe ametoka uwanjani mwanangu, tukuite nani?
Morozo.
Tukuite?
Morozo.
Unacheza katika group gani?
La Wasafi Dancer.
Wasafi Dance.
Yeah.
Ni machali ambao wachipukizi au wa zamani?
Kuna baadhi machipukizi na mwingine wa zamani.
Zamani sana.
Yeah.
Sasa hivi tunakuona kwenye sherehe ya blaza yetu Tusey. Sasa unalipi kwanza la kumwambia Tusey na mke wake sasa hivi kwa sababu amezaa mtoto wa pili tena wa kiume?
La kumwambia mimi ni pongezi kwanza kwa hilo. Yeah, na Mungu ambariki sana. Yeah. Sisi kwanza cha kwanza tulikuwa tunafahamu hii habari. Yaani tumesukizwa tu na ndio maana yaani tumekuja hata tukujiandaa, yaani tumekuja tuvu.
Umekuja tu.
Yeah.
Aliyewaambia nani?
Aliyetuambia ni Beganize.
Beganize.
Yeah.
Kwa hiyo Beganize ni kama vile mtu wa Tusey aliteuliwa.
Yeah.
Aliteuliwa.
Yeah.
Tumeona Tusey amesema kwamba kuwaambia watu wengi sana. Sijui hii kitu imetokana na nini.
Yeah, hiyo kweli siwezi nikafahamu kwa sababu hata sisi wenyewe pia tulikuwa tunaambiwa, yaani tumekurupushiwa tu. Ya ndio maana tuko hapa, lakini hatusiwezi nikafahamu sababu ya yeye kutowaambia watu wengi. Ya ndio hivyo.
Asante sana. Eh bana, tunasikia hapa Beganize ana kesi na sisi. Beganize tunamfuata. Mwanangu njoo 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 njoo. Njoo. Inakuwaje mwanangu?
Shari, niko poa.
Mambo ni sawa? Nakuona upo shosho.
Show mwanangu.
Uwanja wa game ni game.
Dunia yetu ya sanaa. Simuelewa tena.
Nakuona blaza, unapendeza lakini.
Asante bro.
Umeua sana.
Tamshukuru.
Hii cheni kwanza shilingi ngapi?
Haitachukua pesa nyingi sana kivile.
Shilingi ngapi?
15 tu.
Alafu naona DRC.
Ndo nyumbani. Si unajua my country.
Asante.
Yep.
Sasa hivi tunaona Tusey alisema kwamba kumteua mtu yeyote yule kwenye sherehe yake eti kwamba awe msimamizi.
My brother,
Kwanza mwenyewe huyu hapa. Atakukimbia.
Papa Mbiele.
Asikimbie.
Sekta ziko hizi. Kuna sekta mieso na sekta vitu vingine. Huyu jamaa amesimama kwenye sekta nini?
Mieso.
Ya mieso pamoja na widi.
Kumbe uwaga unatumia.
Hamna, situmia haki.
Unatumia mieso.
Unaona niko clear.
Tusey usikimbie Tusey, njoo huku.
WhatsApp anatoroka najua.
Njoo huku. Asikimbie. Wewe sasa upo center gani?
Mimi sijajua iko hivi. Kama Waarabu wanakuwa wafanya kwenye nini? Kama Wapemba wanafanya kwenye viremba. Ukiona mtu kwenye mieso anafanyaje?